Nitakuwa nikiongea bado kidogo juu ya hidden covenants that can further be divided into groups. Na hizi zinakuaffect kwa sababu when they affect you negatively, negatively ni katika negative way because they were entered na wewe kwa sababu ya blood ukakuja kuwa a partaker of that without willingly knowing that. Na hata kuna ingine unaangalia, kulikuwa na njaa wakati wa Daudi, na ile njaa ilikuwa ni kubwa sana, kiangazi cha miaka 3. Na ninatakanga uangalie katika maisha yako kiangazi ni cha miaka ngapi. Na kile kiangazi walisema kwamba Daudi akaenda kuuliza kwa Bwana, na akaambiwa ni kwa sababu ya Sauli aliua wa Gibeon. He killed the Gibeonites. Na Gibeonites had a covenant with the Israelites ya protection. Gibeonites were a very, very small community. Walikuwa ni watu kidogo, na wakaona kwamba Waisraeli watawamaliza. And they secretly entered into a covenant with the Israelites ya kuwa protect, kwa sababu kalikuwa ni ka clan kadogo, ni ka tribe kadogo. Lakini baadaye Sauli akawaua. Na sasa Mungu anasema kiangazi kinakuja because they broke a brotherhood covenant. Kulikuwa na njaa kubwa wakati wa Daudi. Na andiko linasema kwamba kwa muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Look at that. Look at that. Kwa muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Sako kubako. Yaani mwaka mmoja mvua ikakataa kunyesha, mwaka wa pili mvua ikakataa kunyesha, mwaka wa tatu mvua ikakataa kunyesha. Hala wao watu wanaongeanga juu ya climate change, sijui wanani, mimi siangaliangi, okay, sielewangi. Maana kama kuna kuja drought wanatuambia oh ni climate change. Sasa hawa kina Daudi hiyo ilikuwa tu ulimwengu no indizi ina inombiwe. Hata tu ardhi tu ndio ilikuwa imeumbwa. Now we are talking about 4,000 years from today. Kama bado kulikuwa na njaa na kiangazi 4,000 years ago, how do you tell us kiangazi ya siku hizi ni climate change? Lakini nikiongea hivyo kuna watu watanipiga kwa sababu anakulia hapo kupitia hizo mambo. Ndio mambo mengine Trump anakataa. Anasema anaambiwa climate change, anasema kuna wakati aliambiwa kwamba ardhi iko karibu kuisha. Anyway, we have a duty ya kupanda miti na kuprotect environment. I so believe in that. Lakini usiniambie kwamba drought. Sasa unaona kwamba hii ilienda miaka 3. Na wale ambao tunatoka yale maarea ambao ni climate ni prone kwa njaa, tunajua kwamba kuna kuanga njaa. When we grew up, wale watu ambao tunatoka katika maeneo hayo tunajua kwamba kuna wakati njaa inakujanga, kuna kataa kunyesha mwaka kwa mwaka kwa mwaka. Thank God siku hizi unakuta kwamba all the families, nearly every family iko na watu wake wako town huku. Sasa njaa ikiingia na kumekuja mambo ya M-Pesa, hata kama ukifanyia 500 jioni utawatumia 100, watanunua chakula. Wewe utatumia 200 na hivyo hivyo tu. Lakini zamani ilikuwa unajua kitambo pesa ifike, unaandika barua, barua naye ifike basi na kujanga once in a week. Mambo ilikuwa ni makali sana sana sana. Leo hii mambo yameimprove, lakini unakuta kwamba hata wale pia wanakaa hapa town nao shida ile wako nayo ni kubwa sana. Mshahara imekamatwa, taxes zinaenda karibu 40%. Jamaa mwingine Hata ni polisi ananiambia alienda akachukua ka payslip kake akakuta kamekaa kama receipt ya Naivas. Vile mtu anaendanga receipt ya Naivas, umenunua vitu, anagonga anagonga anagonga, anafinya mahali natoka krrrr, inajikunja namna hii, unaangalia kitunguu, mkate, yani vitu. Sasa ananiambia aliangalia ka payslip kanakaa kama receipt ya supermarket, kamekatwa hivi, kamekatwa hivi, kamekatwa hivi. Hawa watu hawataki kuona payslip. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sema tutaonana na wao. Leo bandu tu imakwatiwa. Yaani kuna mahali tu leo hii tu watukate tu, lakini kuna siku moja. Sema siku moja. Bwana asifiwe sana. Na tunahesabu tu siku, miaka. Ikienda kufika 27 tutaonana nao. Hapo ndio tutajua kama tutaendelea kuwaruhusu watukamate ama ndio 2020. Bwana asifiwe sana. Anyway, that is another topic for another day. But what am I saying? Ni kwa sababu njaa ikaonekana kiangazi mwaka kwa mwaka, chakula haipatikani. Ninataka niongee juu ya kiangazi katika maisha yako. And what does the Bible teach us? Ama Biblia inatufundishaje? Biblia inatuonyeshaje katika maisha yetu? Riarokwanga mamalaluba kaninasha ya kwamba you can rearrange your life. It shows us that every time you have an attack, every time you have something unusual in your life, lazima kuwe na jibu ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Nikikurudisha tena huko kwetu ndio nasikianga wakati wa kiangazi, ukisikia Mkamba anaitwa Wayua, msichana Wayua, ujue huyo alizaliwa wakati wa njaa. Ukisikia mwingine mwanaume anaitwa Munyao, Munyao ni kiangazi. Na wewe uwe kama unaitwa jina kama hiyo, ujiangaliange, kwa sababu unaweza ukafuatwa na roho ya Munyao. Yaani maisha yako inakuwa ni kiangazi. Sema sio mimi. You know, ni desert spirit. Na I mean it, sio kwamba ninaongea on a light note. That is very, very serious. Na utakuta kuna majina tu ya aina hiyo ambapo wewe ulizaliwa wakati huo, and then you got to understand it's not necessarily hiyo ikufuate. Waweza kuwa unaitwa Munyao na umeomoka, sikatai, lakini katika kufuatwa na mizimu na maroho uwe very careful. Maana kama wewe umeitwa Wayua, ni mtu wa njaa katika maisha yako, utakuta kwamba hiyo roho inaweza ikakuandama ama pia ikakusamehe, sababu maroho saa ingine inakusamehe tu. Lakini kama una bahati mbaya ama uko na damu ya kufuatiliwa na maspiriti, ukafuatiliwa na maspiriti. Bwana asifiwe sana. So you look at your life, unaangalia katika maisha yako, kwa sababu kama kulikuwa na njaa wakati wa Daudi, na Daudi ni mfalme. Tunaposema mfalme, mfalme is the president. Akaenda kuuliza kwa Bwana, mbona mwaka ule mwingine hakuna chakula, mwaka huu hakuna chakula? Watu wanaanza kukufa na njaa. Njaa ikawa ni mingi, watu wakawa wako na njaa. There is no money, there is no food. Today bei ya chakula imeenda chini, lakini purchasing power hakuna. Kwanza mwanzo wanasema kwamba afadhali siku hiyo food was not there. Food was very expensive, but it was more affordable. That now it is cheap, but there is no money. Sasa shida ile mimi niko nayo, we don't look at a physical solution. Daudi hakuvaa sufuria. Maandiko yanasema aliuliza kwa Bwana ili ajue sababu gani.
Suluhisho mwanzo ni kuuliza kwa Bwana, hii kisirani imenipata katika maisha yangu. Mbona nilikuwa na kazi na kazi ilikuwa ni nzuri? Mbona nilikuwa ninaendelea na maisha yalikuwa ni mazuri? Bwana asifiwe sana. Sema Bwana Yesu, nisaidie ili neema yako na wema wako uwe kwa maisha yangu.